Huwa kuna kauli inasambaa sana mitaani inasema kwamba Azam tokea imeingia katika ligi kuu imeingia katika soka siasa za mpira wa Simba na Yanga. Vipi kwako likoje? Sijajua unaibebaje ukisikia kauli kama hii kwamba Azam imeingia kwenye siasa ya soka ya mpira wa Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Labda Simba na Yanga ndo zimeucheza mpira wa Tanzania miaka yote.
Mm.
Yaani hakuna klabu nyingine ukitoa Simba na Yanga ambao zimeucheza mpira wa Tanzania kwa muda mrefu. Unaweza ukanielewa maana yake nini?
Sahihi na
Nimekuelewa.
Kwa hiyo mpira uko kwao. Hiyo heshima lazima tuwape. Na waliko Simba na Yanga ndo kuna mpira wa Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo huwezi kwenda sehemu nyingine. Yaani unapocheza mpira huu lazima ucheze kama wanavyocheza wao uwanjani, lakini lazima ufanye hivyo kwa sababu wao ndio wamesha set standard.
Mm.
Zaidi ya hapo maana unaenda sio kwenye uende ufanikiwe, lazima ufuate waliofanikiwa mpita njia gani ya miaka yao 80.
Mm. Mm.
Sisi hatuna miaka 80, kwa hiyo hatuna huo muda wa kusubiri kama wanaopita wao, lakini lazima kutujue wao wanafanya nini.
Mm.
Hivi karibuni tulitoa taarifa ya kupokea mapendekezo hiyo, lakini klabu yetu iliwaajiri, iliwapa kazi mtu mmoja akiitwa Henry Tandau, ni Mtanzania.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Henry Tandau ni anasema football administrator, mtaalamu wa utawala wa mpira wa FIFA.
Ya, kabisa.
FIFA huwa wanamtumia kwenda kutoa semina za kiutawala za mpira dunia nzima, ni Mtanzania. Kuna mtu mwingine anaitwa Sande Kayuni.
Mm.
Ndio.
Sande Kayuni alikuwa kocha, amefundisha timu nyingi Tanzania, amefundisha mpaka timu ya taifa.
Ndio.
Sasa hivi ni mkufunzi wa CAF. Shirikisho la soka la Afrika linamtumia Sande Kayuni kwenda kufundisha makocha Afrika nzima.
Mm.
Anafundisha makocha. Hao ni Watanzania. Licha ya kwamba wana maarifa makubwa ya kimpira ambayo yanatambulika duniani, lakini bado ni Watanzania na wanaujua mpira wa Tanzania.
Ndio.
Mm.
Tuliwaajiri watuambie mpira wa Tanzania unahitaji nini, kwa kutumia maarifa yao ya kimataifa watufundishe mpira wa Tanzania unataka nini. Hatukutaka kwenda Hispania, hatukutaka kwenda Uholanzi, kwa sababu Waholanzi hawaujui mpira wa Tanzania kama Watanzania wenyewe wanavyoujua.
Ndio.
Umeona eh? Kwa Wahispania hawaujui mpira wa Tanzania kama Watanzania wenyewe wanavyoujua.